How do you do succession? Na if tuko na death certificate haitasimama instead? Sasa hii ni follow up video ambao mtu mfuasi alikuwa ameuliza ako na babake ambaye ameaga dunia na walitaka kutoa pesa yake kwa bank. Nikasema ili umtoe hiyo pesa kwa bank wanahitaji success, waende succession ili sasa distribution board ielezwe ili sasa waweze kupata zile pesa legally. Sasa huyu mfuasi anauliza if wako na death certificate haiwezi simamia instead? Hapana, hauwezi sasa sema uko na death certificate yake upeleke bank upewe pesa. Hapana. Sasa succession venye tulieleza, step number one ya succession tulisema kama hakukuwa na will, watoto wote wa the deceased, whether ni wa vijana, wasichana, boys, girls, pia watoto wenye walikuwa nje ya ndoa, wa second wife, third wife, wote huwa wanapata equal share. Sasa kutoka hapo the first thing mnahitaji ni hii, mkuwe na death certificate, alafu mkuwe barua ya chief. Barua ya chief ita state beneficiaries. Barua ya chief ni ya kufanya vitu mbili, ku acknowledge shamba ilikuwa ya the deceased, alafu na a chief aseme kama anamjua locally. Kama si hivyo, pia chief aeleze beneficiaries, aseme hao ndio watoto wake. Kutoka hapo then unahitaji current land search, alafu mjaze form land registration form number 80 ambao ni affidavit, mnaeleza hiyo story yote venye ilitendeka. Sasa ndio mtajaza ile form number 80 ambao ni petition of a letters of administration of the intestate. Then kutoka hapo sasa mnaenda Kenyan Gazette for 90 days. After 90 days mmefunga mkono. After 90 days sasa ndio koti inawapea ile letter of administration, inamaanisha kesi yenyu ya succession imeanza. Sasa ambapo imeanza sasa, ndio at that point ndio unaweza peleka ile barua kama kulikuanga na maybe rental income ya nyumba zilikuwa zina generate rental income. With ile letter of administration mnaweza enda muanze kupata temporary possession ya mali yake. Sasa kama kuanza kuchukua rent kwa sababu ile letter of administration mko nayo, na lazima mwambie judge mnataka temporary access before mpate permanent and forever possession ya mali yake. After 6 months ndio mnapewa certificate of confirmation of grant yenye inaeleza dynamics zote, kama ni bank statement, kama ni title deed, kama ni certificate of title. Lakini usiconfuse useme share certificate. Hapana. Share certificate is not a legally a binding document. Title deed, leasehold certificate, certificate of title, bank statement, logbook zake zote zinawekwa under the same, zinadistributiwa kati ya watoto wake na itakuwa hivyo. Thank you.